Vya askari wao ambao walikuwa Goma na askari wengine ambao walikuwa Bukavu. Hao walikuwa wamepangwa wajoindre hawa walioko kwenye haut plateau ili kuja kuimarisha hivi vikosi, washambulie Baraka, Fizi, waangalie kwenda Kamituga huko Mwenga, kuja kwa ajili ya kwenda Kisangani na wengine kuja huku Kalemi. Ule mpango wanajiuliza, tukikamata Baraka, tukikamata Fizi, alafu tukipoteza Rubaya, na Rubaya ndo Rwanda. Manake kama Rwanda inaexiste sasa hivi, kama Kagame anapata nauli za kumsafirisha kwenda Angola, kama Kagame anapata nauli ya kwenda South Africa, nauli ya kuja Tanzania ni ile inayotoka Rubaya. Sasa wamepiga hesabu, tukiwa tunaendaenda huko, utajiri wa Kongo mkubwa wa madini huko Nord Kivu na Sud Kivu, hasa Rubaya ndo tuna uhakika nayo, tumekwisha kuidhibiti. Tunaweza bado tukapigana Baraka tusikamate, tukapigana Fizi tusikamate. Sasa tukipoteza huku Rubaya, na ndo moyo wa Rwanda sasa hivi, tutafanyaje? Sasa wakachukua vikosi vya Goma, Bukavu, wala askari ambao walikuwepo pale wakapelekwa, wakavide na position zingine ili kuja kurenforce Rubaya, kuongeza vikosi Rubaya. Alafu umbali walioko wazalendo kufika Rubaya hawajakaribia sana, bado kuna umbali, lakini namna wanavyotembea na kufika kwenye position za M23 inakuwa ieleweki wala isikiki wanatokea wapi. Maana yake mpaka sasa hivi kuna ripoti wazalendo yupo kwenye kilomita kama 30 kufika Rubaya. Ukiangalia umbali huo ni umbali mkubwa, lakini kwa kutembea kwa wanajeshi ambao wanakuwa hawakutani na vipingamizi vingi njiani, maana yake ndani ya siku 2 zinatosha au siku moja na wakafika pale. Sasa vikosi M23 imeanza kuvisafirisha ndani ya Rubaya na kupeleka vikosi hivi ndani ya Rubaya kulitokana na nini pia? Baada ya wale askari waliokuwa ndani ya Rubaya kusikia taarifa za vijiji vinavyonyang'anywa, wenzao wanavyopigwa na kukimbia, maanake mpaka wengine walifika Rubaya wanakimbia wanaemema kama mbwa, njaa yao, kiu yao, miguu yao, mpaka walioko ndani ya Rubaya na wenyewe wakaanza kukimbia, na ikafanya Rubaya iwe ya danger kwa maana ya population kuwa na wasiwasi. Ninyi ambao mnasemaga mzee wa habari mbichi, unatoaga hizo habari wapi? Kama una ndugu Rubaya mpigie. Mpaka Rubaya hivi ninavyokuambia leo vendredi usiku mpaka hii samedi alfajiri, Rubaya kuna mtikisiko mkubwa, askari masalia kukimbilia ndani ya Rubaya, wengine kuanza kuchomoka kutoka, alafu raia inapanga kukimbia, wafanyabiashara hawajui wakimbie, waache magari yao maroli ama waondoke nayo, shida. Baada ya kugundua hivyo, serikali ya M23 na Rwanda ndipo ikaanza kupeleka sasa vikosi Rubaya, angalau sasa hawalindi tena vijiji hivi. M23 haipigani tena kuprotéger village zenye banakamata hivi, nguvu zote tena wameanza kuelekeza tuprotéger Rubaya, kwa maana mnajua Rubaya ikiondoka sasa ile itatoka wapi? Kwa maana Joseph Kabila ambaye alikuwa na finance vita vyao, yeye ameshapigwa embargo na Marekani, amepigwa vizuizi vya kufa mtu, hana hata carte ya benki tena, na yenyewe labda waliiba Marekani ku système, namba zote za benki ziko bloquées, kila kitu, hana franc. Sasa baada ya Goma na Bukavu vikosi kuanza kupelekwa upande wa Rubaya, wakaja kuona Bukavu ni eneo ambalo pia liko karibu na vita front ambayo ipo huku Kamanyola. Sasa hapa kutakuwaje? Tukivider Bukavu bado raia itaona hapa hakuna askari, kutakuwa tena wasiwasi. Ndipo wakaenda sasa wakachukua askari kadhaa, sio wengi, ambao walikuwa kwenye visiwa kule Ijwi, tunajua Ijwi. Wakachukua askari ambao walikuwa Ijwi ili wawalete sasa huku wapi? Bukavu, kwa maana wa Bukavu Wamesafirishwa kwenda wapi? Kwenda Rubaya. Na baada ya askari hawa kutolewa Ijwi ili wao waje kuingia ndani ya Bukavu, kwa maana wameona Ijwi ni kisanga tu, manake ni ile, kwa hiyo haiko danger sana. Ikafanya Josefu Kabila ambaye anasadikika kwa vyanzo vyetu na droni za mzee wa habari mbichi, Josefu Kabila alikuwa pale Ijwi. Kwa hiyo ikabidi mzee Josefu Kabila kwa kujificha pale, mnajua huwa wanatumia sana Ijwi. Kuna niambie watu wasioelewa vizuri, maeneo strategike sana ambayo M23 inatumia ili kujificha, hasa waofisie wao, maeneo wanayojificha sana waofisie wao wanapoona insecurity ni ya mingi kwa upande wao, huwa wanajificha ndani ya Goma, huwa wanajificha ndani ya Ijwi, huwa wanajificha pia na ndani ya Bunagana na kidogo au wachache Kichanga, lakini sana ndani ya Goma kwa ajili ya agglomeration, lakini pia eneo ambalo liko safe kwa maana imejificha entourage, hauwezi kujua kwa haraka fulani iko hapa, ni Ijwi. Na pia Ijwi ni pepesi sana na wanategemea sana usafiri wa maji kwa ajili ya kuwahi kufika wapi? Rwanda. Kwa hiyo Ijwi huwa panawatumia sana, na wakati mwingine unaweza ukatafuta ofisi fulani wa M23 yuko wapi, hata kule Rwanda mpaka sasa hivi kama kuna ofisi wanataka kujikamufle, wengine wanafika ndani ya Ijwi. Kwa hiyo Ijwi iko strategic area kwa upande wao. Joseph Kabila alikuwepo pale, lakini baada ya vikosi vile na kuonekana kuna wasiwasi mkubwa, sasa drone zangu zimempoteza, sasa simuoni ameelekea wapi ama yuko wapi. Hivi ndivyo wanavyopata shida M23. Niliongea na mmoja kati ya makamanda wa kizalendo, nikamuuliza hali ya vita inakuwaje, lakini mnapokuwa mnapigana na hawa watu uzito wa vita uko wapi? Yule kamanda wa kizalendo ananiambia, mzee wa habari mbichi, kama M23 inaendelea kuishi ndani ya Kongo ni kwa sababu guvernema, alisema hivyo yule mzalendo, kwa sababu serikali yetu bado inaruhusu wawepo. Ndio basi, maanake yeye ndo majibu yake. Siku serikali itafunga meno ikaamua ine semene danzine semene watoke wote, wataondoka, alisema hivyo. Kwa maana kila shambulio wanalokwenda kulifanya kwenye position za M23, manake wanawakuta kama vile hawakuwepo, kama vile kuna vijana tu walikuwa nawekwa, ninyi mkae hapo kama mtusubiri hapo tunakuja. Lakini uone ile mokari ya kijeshi, uone ile nguvu ya kijeshi ndani yao, uone kwamba tunapigana na watu hapa, havipo. Kwa hiyo kama serikali inaweza kutoa ordre militaire, nasema siku ngapi pigeni hao watu watoke hapa, watapigwa kwa zero, hawatafanya chochote. Amesema M23 imebaki tu kusikika inapigana pale ambapo wao wenyewe wametengeneza mashambulizi, wao wenyewe watengeneze mashambulizi, waseme twende kupiga sehemu. Sasa ndo wanakuja na pla zao wapige vile wamejiandaa, lakini pia mpaka sasa hivi hakuna eneo waliokwenda kushtukiza shambulizi kwa wazalendo na wakakamata. Hata wakija wametuna hivyo, wamejifanya kujivimbisha hivyo, wanafika wanadunda, wanarudi hawana lolote. Ndio maana huwa ninawaambia watu hivi, tumshukuru Fatshi Béton, mzalendo wa kweli, anafanya kazi yake vizuri na ameweka hadharani mabaya ya Rwanda, lakini pia hata wasaliti wote ambao walionekana kuonyesha vita hivi ni vizito, kuonyesha vita hivi Rwanda ina nguvu. Alijitahidi sana Fatshi Béton kumetrize hiyo hali na kuweka wazi kumbe Rwanda haina nguvu, Rwanda ni kitu bure, Rwanda ni sawasawa tu na mpira tu mkubwa umevimba upepo, kasindano tu kamoja kanatosha kumaliza nguvu na kuvimba kwake. Tunamshukuru kwa hicho. Lakini pia hata yeye rais wa nchi, kuna eneo pia tunahitaji na sisi tumlaumu, hata kama ni baba na amefanya vingi vikubwa vya kidiplomasia, ndio, lakini diplomasia imeshaweza, diplomasia tayari imekwisha kuweza. Sasa kinachohitajika pia hata ile maana ya jeshi nayo iingie kwa vitendo ili kukamilisha ile kazi ya kidiplomasia. Hapa sasa kwenye jeshi hapa ndipo rais wa Kongo ameregeza kamba hapa na hapa, palitakiwa na penyewe pakazwe pashenyentwe vizuri, ili Wagalatia wajue kama wamelogwa. Mtu kama amelogwa, wakati mwingine anahitaji atandikwe fimbo za maana kwa matendo anayoyatenda, ili ajue kumbe sikuwa sawa. Uchawi ukisha muondoka kichwani. Congratulations wazalendo, courage courage kwa hiyo avance ambayo mko nayo huko Nord Kivu, lakini pia tuombe hawa nao wa Sud Kivu, ninyi mlioko Sange, sukumeni mpira, bolu litembee, fanyeni mashambulizi ya mpenyezo, fanyeni mashambulizi ya mzunguko, mikimbio ya kijeshi ile, eh? Tusikie sikie mambo yanapamba moto na microphone huku zijae mate tukitangaza habari. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji. Huko Nord Kivu watu wanalala na viatu kwa kuona wazalendo wanavyosogea mbele. Tungetamani pia na Sud Kivu kesho tusikie mzee Amuri Lama Kutumba amefika Minembwe vizuri, watu wa Minembwe wamekuwa libere sawa. Tusikie Kamanyola, Kamama, okay, Fekadui, Makanaki Kasimbiri John wamesogea pale, Kamanyola iko mikononi. Twende tuangukie mjini Bukavu. Na niombe pia wazalendo, achini ma video video, mnataka tena kurudia zile tabia zenu za ovyo ovyo. Mnakamata kijiji mnajifilme, tuko hapa, tumekamata hapa, tumebashenye. Acheni, hiyo ni kazi yetu ya Mbaletu TV kuwatangazia, sio ninyi kupanda pa live na huko kwenye ligne de front, alafu nabaki tena unasema tutaenda kesho tutaingia pale kijiji, unasema na kijiji mtakachoenda kesho. Ni vita vya mama yako au vita vya nani? Vita visemwi. Mwache huo tabia, mlikuwa mmeshatulia, lakini naona hiyo tabia ya kujifilme kwenye vita na kurusha mavideo imejirudia. Mwache hivyo, mwashenyente kimya kimya. Huwa wanashenyentwa kimya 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 kimya. Hata wale walioko kule Goma wafikiri kwamba huko bado wanakamata, kwa sababu M23 kwa na masimu wao. Askari M23 kwa na simu. Washenyentwe kimya kimya mpaka mtakapofika Bukavu hawatajua mmefika. Wanafikiri ni wenzao, kumbe mmeshafika. Mkishenyenta na nguo zao mnaweka kwenye mwili. Mkishenyenta na nguo zao mnaweka kwenye mwili. Juu mkiingia mnaingia kama Vietnam vile. Wa Vietnam mmeshavaa nguo zao. Hapo ndo tutaona mwenyekiti wa Galatia. Nimemuona leo Corneille Nangaa alikuwa anahutubia pale Goma mjini pale, anaongelea juu ya Ebola. Nimemwangalia kwenye TV Corneille Nangaa, nikaona hali yake, hata kama naongea juu ya Ebola, watu wajikinge na Ebola. Ye mwenyewe alitaka akimbie Ebola, lakini nitakimbia Ebola aje, itakuwaje sasa? Na askari wanakimbia sasa, nitaambiwaje? Ikabidi avumilie, lakini pia nitavumiliaje na Ebola ivumiliki? Sasa hata umo Ebola, risasi lenyewe ndo alitaka akimbie, sasa apenyeze ndani ya Ebola. Rwanda akamwambia, nimeshafunga mipaka, ukae hapo hapo, mpambane na aliye. Alitaka akimbie, akimbilie Ebola, aseme anakimbia Ebola, kumbe anakimbia lisio nzuri. Kagame amemkatalia. Kagame amemwambia nimenyimwa visa ya kwenda Marekani, na wewe Mgalatia Nangaa, na wewe nakunyima visa ya kuja hapa Rwanda. Kila mtu ajere kwake. Ukimwaga ugali mwenzako anamwaga mboga, ukimwaga mboga na mwaga maji, ukimwaga maji nafunika sufuria, funika sufuria nazima moto, hamna kula, wote tufe njaa. Ndo amefanya Kagame kudadadeki.
Mwaka wa taabu. Huu ndio mwaka wa taabu ulioimbwa na ule msanii wa Tanzania. Mwaka wa taabu. Ukifika mwaka wa taabu, hata ufanye jitihada gani, ni mwaka wa taabu. Taabu iko pale pale. Taabu iko pale pale. Kama ni mechi ambayo mtafungwa, hata ukipiga chenga kumzidi Messi, unapiga chenga, unaenda nao wewe na golikipa hivi, unataka upige, unakanyaga mpira uko chini. Mechi ya kufungwa ndio hii M23 sasa ipo kwenye vita vya kutandikwa kweli kweli, mwaka wa taabu, na bado wataumia sana, na wana bahati mbaya. Mzee wa habari mbichi, hii wiki tunayoanza Monday, hii wiki niko free. Hii wiki tunaanza Monday niko free, wiki ya kumaliza mwezi wa 5. Watakoma sana tena, na waahidi watapata taabu sana. Nitaongea habari zao mpaka wakose hamu ya kula. Sasa wafe na njaa nayo kama risasi limewakosa. Mzee wa habari mbichi. Sasa sikiliza, wanasiasa wa Fizi, wanasiasa wa Uvira, wanasiasa wa Masisi, ninyi mliokimbia kwa kushindwa kukaa na M23, wanasiasa wa Rutshuru, manake Nord Kivu na Sud Kivu, nilitamani sana kuna kitu kinapwaya kwenye siasa autochtone. Watu hawajui politiki, isijui mimi nitasemaje. Unajua kuna politique fédérale ama politique nationale, kuko politique provinciale, kuko politique d'autochtone. Manake tukisema Nord Kivu, Sud Kivu, lazima kwanza ili eneo ambalo linakumbwa na vita kunatakiwa kwanza kusimame politiki ya eneo hilo. Wapolitisi wa hili eneo lazima wawe na namna yao ya kufikiria vita vinavyoendelea eneo lao, kwa sababu wao ndio wana uchungu, wanajua wanaokufa, wanajua mali zinazoharibika, wanajua kuchelewa kwa maendeleo ya maeneo yao. Kwa hiyo uchungu wa wanasiasa wa eneo linayokabiliwa na vita ni tofauti na uchungu wa wanasiasa walioko huko Kisangani, huko Lualaba, sijui wako Boma, sijui wako, ni tofauti. Sasa hawa wanasiasa wa autochtone wa eneo linalokumbwa na vita hawa wamepwaya sana. Politicien wa Nord Kivu na Sud Kivu wamepwaya, manake ni kama sio wa politicien. Haukuwa wakati wa ninyi nyote Nord Kivu, Sud Kivu kuongelea kuhusu maendeleo kwenye bunge, kwenye parlema. Huu sio wakati wa kuongelea ekonomi, sio wakati wa kuongelea development, sio wakati wa kuongelea sante. Huu ni wakati wa kuongelea kwanza pe. Sasa mko wapi wa kuongelea hiyo pe? Mmereleve nini ku parlema? Delegation gani imepeleka kwa shefu wa eta juu ya kuonyesha susi na douleur zenye muko nazo juu ya politique sécuritaire ya hapa kwenu? Wakati mwingine nikiongea hivi naanza kuona kama machozi yanataka kutoka. Nafika mara nasema ngoja nikati hii emission tu, mchungaji naye asije kulia mbele ya microphone. Tukasema sasa mchungaji nakwaje tena? Tena niseme kama ninyi ba politiciens ba Sud Kivu, Nord Kivu mpo, si mje basi mseme mzee wa habari mbichi tuko hapa, tuanzie wapi sasa? Mimi niwaambie basi pa kuanzia. Mimi niwaambie tuanzie hapa, twende sasa, tufanye hili, twende sasa. Niwaambie ili twende vizuri. Hivi vita vingekuwa vimeshaisha muda mrefu kiasi kwamba naona muelewe kitu kimoja, les politiciens de Nord Kivu, Sud Kivu, muelewe kitu kimoja. Tshisekedi ni president wa republique, ndio ana maumivu na matendo yanayotokea huko, tofauti na wewe mtoto wa pale. Lakini pia ikaja kutokea bahati, ikaja kutokea Tshisekedi kumbe anaralentize vita kwa ajili ya intérêt zake, atakuwa corrigé na nani? Ikitokea hivyo, kwa mfano, anaralentir vita ili yeye abénéficie intérêt zake, nani atamcorriger yeye? Na kuralentir vita, nani anaendelea kukaa ndani ya douleur? Ni mama yako, dada yako, kaka yako, sio dada yake na Fatshi Béton. Na kila politicien anafanya kwa intérêt yake. Na intérêt ya kwanza politicien, uwe na santé ya bien, famille yako na santé ya bien. Sasa membre de famille wako wengi wako mu douleur, kwa nini ujisahau? Ama ikitokea bu kumbe ikope Tshisekedi iko mwayo iko kope, si mnaona mtakaa kwenye vita miaka yote. Ama ikitokea bu Fatshi amekufa ama amepigwa coup d'état, wameingia wale wale wa ovu, mtaishia wapi? Il faut kwenda na tano, il faut kwenda na kila kitu kinaenda na wakati. Planification ya n'importe quoi, il faut kuwe na measurement, mesure de temps. Na hii ilikuwa bon temps. Rwanda imeregea kama embe lililoiva sana likapigwa chini bu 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 mara tatu, kile ukibonyeza panabonyea po po, kama panataka kutoboka po po po. Ndivyo ambavyo Rwanda imeregea po po, inataka kutoboka. Rwanda inataka kutoboka, hajui akamate wapi. Niombe les politiciens de Nord Kivu et Sud Kivu, réunissez-vous, kutaneni, mjenge kwanza politique ya province ambazo ziko agressées, muprésente nation douleur. Na wa wazalendo wangekuwa na nguvu kubwa, na kama wote batraîtres ba FARDC bamekoroga koroga watoto wetu hapa, turudi nyuma, reculer, fanya vile, murudi mwende mupori. Bazalendo abana bazazi politique, abana bapara politique ambao wamekomala, lakini ingeonekana hapana, bapoliticiens wa Nord Kivu, Sud Kivu banakuwaga na umoja wao na wenyewe banakuwa na sauti yao juu ya terrain zao zenye ziko envahies. Ata aba ba FARDC ba traîtres batabaogopa bazalendo juu banajua bazalendo ndo population na ninyi mnatetea population ya kwenu. Kwa hiyo hata FARDC kichokoza hapa bazalendo inajua kuko bapoliticiens benye batagonga milango hapa na pale, na mabaya yao yatawahi kufika huko kwa wakubwa, kwa sababu wazalendo wako na kaka zao na ndugu zao ambao wako huko huko kwa wakubwa. Ina ni politiki, isio politiki, hii ni vitu vya kawaida vya mtu uelewe tu. Où sont des politiciens? Rwanda amesha kanyagwa hivi. Rwanda amesha kanyagwa. Rwanda amesha kanyagwa. Nimeambiwa Mheshimiwa Paul Kagame baada ya kunyimwa hizo visa za nimeambiwa baada ya Paul Kagame kunyimwa visa za Tanzania, sorry, visa za Marekani, hivi majuzi alimpigia Samia Suluhu Hassan simu Paul Kagame. Aliona wakati ule ameenda Tanzania kwa ile summit aliyokuwa amealikwa, kuna kitu alitaka aongee na Samia hakikukamata, hakikupata nafasi, lakini ikabidi amtwangie simu Kagame, akamtwangia simu Samia Suluhu Hassan kumwambia kama inawezekana angeongea na Burundi na Rwanda. Manake Samia sasa afanye intermediation, aongee Burundi na Kongo, aongee na Burundi na Kongo kwa ajili ya kuwapatanisha, kwamba kama Kongo na Burundi wanaweza wakapunguza manake ule mshale wanao tomasa tomasa kwa Rwanda. Manake kama Rwanda anachukulia Burundi na Kongo ni kama wana mshale wanamuingiza ingiza mgongoni kama unkitiritiri, kwa sababu problemu ya Rwanda sasa ipo kwa insécurité ya pays yake. Anaona hivi vita vinavyokwenda, anaenda anashite anashite anashite. Sasa itatokea kesho Kongo imejikomboa yote, alafu Kongo ikijikomboa yote, waasi wakitokea ndani ya Kongo na wengine ndani ya Burundi kwa ajili ya kushambulia Rwanda, manake Rwanda atapigwa kama maji yanayowekwa kwenye kanga, manake hayatasimama.
Ukiweka maji kwenye chandarua yanashuka, ni kama yanapita kwenye kitu fulani tu, lakini hicho kitu hakizuii, ni kupita tu, yanaenda. Ndivyo ambavyo watapigwa. Maanake Burundi kuna kundi litaingia upande wa Burundi, kunoro ya Burundi, alafu huku Kongo ku est kunaingia kundi lingine. Sasa Rwanda hataweza kujigawa kuzuia huku na kule, na ni moto ule ule uliomshinda ndani ya Kongo kuuzuia huo, kwa sababu Rwanda alisema yeye aliambia Wanyarwanda, msiogope, huku kwetu Rwanda hakutafika vita, tutakuwa tunapigania na Kongo huku huko kwao. Ndio aliwadanganya wakashangilia, oh, huku hakutafika vita, tutapigania kule kwao. Sasa Rwanda anaona hali sio kupigania tena Kongo, manake kuna hali ya kupigania Kongo kumaliza na kuwafukuzia mpaka kuingia ndani ya misitu ya kule. Ndicho anachokiogopa Samia. Ongea na watu, binaweza tu vika tuishi kwa security, tuishi kwa amani. Samia akasema tutajaribu, lakini hivyo vitu vimeshafika mbali kwa wakina Trump. Sasa mimi penye Trump anashindwa navyo baba, nikianza nitaleta matatizo hata kwa Trump kwamba naingilia dili lake. Hivyo anko hata kahawa ishuki kahawa, anatafuta hata wa kumtetea, mambo hayaendi. Kahawa anko haishuki, anko kahawa haishuki. Hizo ndo taarifa. Samia alisema hilo jambo linaweza likawe kubwa kwangu juu Trump akisikia tena mimi ndo na shauri Kongo na Burundi vya kwangu ambavyo viko tofauti na vya kwake, nitashenyento. Ngoja tuende polepole baba. Sasa hapa kinafika adui kazi yao Uvira ni makelele kwenye Android. Askari anapiga kelele kwenye Android, mtupe hela zetu. Chef komandara hiyo mmekula hela yetu. Kama hujatupa askari anaombaga hela hivi. Hii yote ni kosa hapa politici. Kuna taarifa zinazosemekana kwamba komanda region amezuia pesa za wazalendo. Ngoja niweke hili jambo sawa. Mzee wa habari mbichi. Na moja kati ya wazalendo Feka Adui naye akasikika kabisa akiongelea hili jambo kwa hasira sana. Wapewe hela yao. Iko hivi. Motivation ya kwanza, encouragement ya kwanza ya wazalendo iliyokuja, ile pesa Tshisekedi alisema ipite kwenye mikono ya mzee Amuri William Yakutumba na agawe hiyo pesa. Yeye hakuita kwamba ni salaire. Yeye alisema ni prime d'encouragement. Wazalendo katika kushukuru wakamwomba rais hiyo iendelee, lakini rais hakukonfirme itaendelea mensuellement kwamba kila mwezi kila mwezi kila mwezi. Ila sasa kwa niveau ambayo wazalendo, sikilizeni kwa makini sana na niomba mpartage. Kwa niveau ambayo Tshisekedi amekwisha kucentralize communication yake Kinshasa mpaka kufika kwa wazalendo, hakuna askari yeyote aliye na competence ya kuzuia frank ambayo imekwisha kufika Uvira. Huyu komanda region wa Uvira, kwamba frank ya wazalendo iko mikononi mwake, ana competence ya kuzuia isigawiwe. Huyo hana hata kidogo. Hata kama alisema niko na franka zenu hapa, alisema ni lugha ya siasa, lakini hana uwezo wa kuzuia pesa ya wazalendo ambayo imeshafika mikononi mwake. Uwezo wake. Kwanza, komandara ya Uvira haongeagi na Tshisekedi, hilo kwanza ndio mlijua. Haongeagi yeye na Tshisekedi na cheo chake yeye, labda Tshisekedi ampigie simu, itokee Tshisekedi amempigia simu, ila hapana yeye kumpigia simu na ikapokea Tshisekedi, hapana. Juu hierarchia ya kijeshi, ili tufike kwa komanda region hapa ziko etape ten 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 mpaka ufike kwa Tshisekedi. Sasa administration militaire uwe inaheshimika sana, isipokuwa Tshisekedi anapiga simu moja kwa moja kwa mzee Amuri William Yakutumba.
Na Amuri Yakutumba anampigia Tshisekedi simu ya moja kwa moja. Kwa sababu gani? Huyu Yakutumba ni mtu ambaye Tshisekedi alifika mahala akaona alifanya kazi iliyo kubwa iliyoonekana kwa macho, lakini pia malalamiko ya wazalendo yalimfikia Tshisekedi. Tshisekedi akafika mahala akaona, kumbe nikitaka niongee na wazalendo moja kwa moja nimpigie mzee Amuri William Yakutumba. Kama sitaki kusikia hizi turnire maakrobasio nini, niende kwa Yakutumba. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Sasa kama kumetumwa hela ya wazalendo imefika, sio wewe fyeka adui kamama sijui maeshe sijui nani wa kuenda kuomba hiyo hela kwa komandare hiyo, hata kama ingekuwa general, sio fonction yako. Yakutumba anajulikana avec 150% na Tshisekedi, na kama kuna hela Yakutumba atajua, na kama imezuiliwa Yakutumba atajua. Yeye anaweza kumwambia Fatshi, bwana, hela hii haijapata. Manake sio tu ya watu wa Uvira, kama imezuiliwa manake ya wazalendo wote wa Nord Kivu na Sud Kivu waliotakiwa kupata. Sasa huyu ana uwezo wa kuzuia Nord Kivu na Sud Kivu. Tshisekedi ameshaituma na amefika mikononi mwake, yeye anaizuiaje? Ana ubavu. Mnaelewa wana wangapi wamefungwa kwa sababu ya détournement des fonds? Wengi. Hivi vilikuwa vya zamani, hivi alikuwa hajaanza kuwapeleka mputa mputa. Hata komanda Rejo anapenda maisha yake. Hata komanda Rejo anapenda kukaa na mke wake. Komanda Rejo anapenda kunywa bia kwenye mabare za Uvira kule ufukweni. Akizuia hiyo, maana yake amekanyaga mkia wa nyoka, chatu itamng'ata. Sema nini mzee wa habari mbichi? Hana hela za wazalendo. Komanda Rejo hana hela za wazalendo, anataka wavuruge tu, muonekane mnakosa adabu, mnapiga risasi ovyo ovyo ili apate mashtaka ya kuwastaki. Tulia, muulizeni mzee Amuri William Yakutumba, atawapa taarifa vizuri za pesa. Yeye anaongea na Tshisekedi RL, na kama Komanda Rejo anazo, mzee Amuri William Yakutumba anajua, na kama anajua, maana yake anajua pia kwa nini Komanda Rejo anayo hiyo hela. Sawa eh? Sawa, hilo limefika hilo. Ngoja nije eneo moja hapa niongelee juu ya jiji la Uvira na Burundi. Jiji la Uvira ni jiji ambalo mimi huwa ninaliita capitale commerciale de Etats-Unis de Wazalendo. Baraka huwa ninaita capitale administrative de Etats-Unis de Wazalendo. Sasa sijui kama watu wa Fizi, Uvira, Mwenga kama wanaelewa akili yangu hapo, ndio sijajua hapo, ndipo sijajua. Hii Uvira hii haina bapolitiki. Manake mimi mambo yangu yote nazunguka uturu wa politiki. Unajua nchi zote sasa hivi zinaendeshwa na bapolitician. Nchi zinaendeshwa na politiki. Sasa Burundi ni nchi sheria sana ya Kongo. Na Burundi, ukienda Burundi, ukisikia Burundi wako Wakongomani wengi, sio Wakasai, sio Waoloolo, sio Wanande, sio Waunde. Ukisikia Kongo, Wakongomani wako motitiri. Ni Wabembe, Wafuleru, Wavira. Wabembe, Wafuleru, Wavira ndio Wakongomani wengi. Kwa hiyo kwa lugha iliyo nyepesi, lazima hawa Wabembe, Wafuleru, Wavira wajue, pamoja na kwamba Burundi iko en partenariat ama ni partenaire wa Kongo, sio kwa faida ya Wakongomani wote.
Hii partenariat ni kwa faida ya Wabembe, Wavira, Wafuleru, hawa hawa kwanza. Hivyo vingine vya coopération d'etat national ni vinasemwa tu, lakini wa bénéficiaire ndo hawa Wabembe, Wafuleru, Wavira. Sasa kama hamjajua hili, Wabembe, Wafuleru, Wavira, manake mtakuwa mnajikuta mpo kwenye vitu msivyovielewa. Sasa kama ni hivyo, na Burundi inajua. Kwa hiyo pia lazima muelewe Burundi inathamini Wabembe, Wafuleru, Wavira, kwa maana hawa ndo wako ndani ya pays yake, wamerundikana na watu wa pays yake. Warundi wanapokuja huku wanakuja kuchangamana na Wabembe, Wafuleru, Wavira. Burundi kukiwa vita, watakimbilia hawa Warundi kwa Wabembe, Wafuleru, Wavira hapa hapa hivi. Na huku Kongo kukiwa vita, wakimbizi wanaokwenda Burundi ni Wabembe, Wafuleru, Wavira. Sasa kwa kuelewa hili, maanake hapa kulikuwa capital ya mawazo, hapa kulikuwa mtaji wa mawazo kwa ajili ya hawa watu wa Fizi, Uvira, Mwenga kusogelea sana Burundi. Na hii Burundi inaweza ikawa na confiance na République Démocratique du Congo kama pays, lakini confiance plus na hawa watu wa autochtone wa maeneo yanayomzunguka, kwa maana ndio watu wanaochangamana na population yake, lakini pia hili ndilo eneo linaloweza kumsaidia juu ya sécurité ya pays yake. Pia hawa ndio wa client wa marchandise na bien zinazotoka kwake, na hawa pia ndo wanao mpelekea bien watu wa hili eneo. Sasa tukijua hivi, hii ville ya Uvira hii ilitakiwa tuifanye kwanza ville ya Uvira kama soko la pili la Burundi. Hii ville ya Uvira ku point de vue développement, kama tunataka hivi, tulitakiwa tuifanye Uvira kuwa soko la pili la nini, la Burundi. Hivi kulitakiwa sasa hawa politiciens wa Kongo wa Est hao wa Uvira Fizi, twende kule Burundi kule tuongee na makompanyia kule Burundi, maentreprise makubwa makubwa kule Burundi, tuyaambie yaje kuwekeza Uvira, yaje kufanya investment Uvira, yaweke mabureau yake Uvira, yaje kufanya maactivités yake Uvira. Ikija makampuni kutoka Burundi yakija kufanya maactivités officiellement Uvira, sisi Wavira na Wabembe tumeenda kuomba hivyo gouvernement ya Burundi ikacoopérer gouvernement yetu, tukaiambia ndo bapoliticiens bataleta mabitu. Kitu cha kwanza, barabara ya Uvira Burundi itapigwa, manake late ya kufa mtu kura hii ambaye na katika Uvira haita katika tena hovyo hovyo. Ikitoka kule Burundi ambako haikatiki ovyo ovyo, ikija hapa Uvira juu kuna entreprise za Burundi, kuna bainvestisseur ba Burundi abatakubali kura ikatike katike juu vitu vyao vitaharibika. Kwa hiyo kura itakuwa direct Uvira, haitakatikaga tena, ikikatika ni par malchance. Sasa unakuta Burundi Uvira inakuwa ville moya, lakini tu ambayo iko mamilieu tofauti juu tuna maduka makubwa yenye ku Burundi waje kufungua ma branche yake Buvira, vitu bikai tu développement. Sasa politiciens bakufungula batu akili habako pale Uvira kulitakiwa kuwe kama canot rapide 10 au 6. Hizo ndo compagnie za transport, kama sio gouvernement ya Burundi, gouvernement ya Congo inaweka kama canot rapide za watu transport, bumabato budogo bwa rapide kama bukumi pale moporo ya Uvira Kalundu kuko tatu, hapa kumaendeleo kuko tatu, Baraka hapa kuko tatu. Sasa tunaunganisha ville ya Burundi na ville ya Uvira na Baraka inakuwa ville moja. Manake here here mtu yuko Baraka na 10, manake 12 iko na uhakika atafika Bujumbura. Ziko canot rapide zinapishana pia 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 pia. Mtu yuko Uvira na 10, hiyo 10h50, 10h30 yuko Bujumbura.
Tunaweka vile kuwa moja, tuna connecte. Si ndo maendeleo haya? Hii ndo maendeleo. Manake mtu atafungua duka yake Baraka na ni mtu wa Burundi. Manake kila siku asubuhi anatoka na konvoy ya kwanza ya Kanora pili inatokaga Burundi 6h du matin inafika Baraka 7h30. Anakuja 7h30, 8h manake anafungua duka yake Mubaraka mle. Prrrr, akifunga duka yake na 9h30 Mbaraka akipanda anajua sio 9h tena, hizi 9h zingine ndio hivyo. Tuseme sasa 21h soir anafika Burundi 22h30 analala. Juu transport kwa ni kano rapide. Hakuna barabara imebomoka pale. Cha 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 cha. Mwenye anapenda maji. Sasa Bitakwira, je vais développer. Bitakwira. Ni politicien mnakuja kuchezea akili za Fuleru na Uvira. Mnichague kura maendeleo. Maendeleo gani? Mnafanya maendeleo gani na politician wa Est? Mnataka nini? Ndio maendeleo gani sasa hiyo mnayoifanya? Kwa hiyo niseme tena, les politiciens de Sud Kivu, Nord Kivu, bado population yetu inatudai sana. Gouvernement ya Burundi itakubali hivi vyote, itakubali kuwekeza mlake Tanganyika, lakini pia hata kubarabara. Gouvernement ya Burundi itakubali, kwa maana ikifanya hivyo inajua atapata franka, ekonomia yake itapanda, na sisi Kongo tutapata franka. Sasa hivi ndivyo vitu vya politisi kuvifikiria na kutufanyia, ndivyo tunavyotaka sisi. Manake utakuta mtu yuko Burundi, mtu yuko Baraka, lakini anaendaga kusoma Burundi, hakuna shida. Mtu yuko Burundi anakuja kusoma Uvira, anarudi Burundi kulala. Mtu yuko Uvira anaendaga kusoma Burundi, anarudi Uvira kulala. Inawezekana. Hivi navyo mpaka, yani hivi navyo mpaka rais atoke Burundi ndio rais mpaka atoke Uvira ndio vikue. Partagez émission, abonnez-vous massivement. Ulikuwa na mimi Mzee wa Habari Mbichi. Tukutane lundi.